Wako peke yako tu. Kwa ajili yako wewe Eliya kashusha moto, Joshua jua kasimame. Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Haleluya.
Pilato akathibitisha tena mara tatu ya kwamba Yesu Kristo hana kasoro. Kwa maana yake Yesu Kristo kuwa mwana kondoo wa Pasaka ni kweli. Sasa hapa ngoja nizungumze kidogo hapa. Unajua katika lile tendo hapa linachukuliwa tendo la kimwili. Naomba mnisikilize vizuri. Hapo kinachochukuliwa ni tendo la kimwili, kwa sababu wale wana Pasaka walionekana hawana kasoro kwa jinsi ya maumbile ya nje. Tuko pamoja? Kwa jinsi ya maumbile ya nje. Kwa hiyo walipokaguliwa wakaonekana hawana kasoro yoyote katika maumbile yao kule nje, na kisha wakapewa saini ya kwamba hao sasa wanastahili kuwa wanakondoo wa Pasaka, na ndipo wakachinjwa na watu wakala Pasaka. Lakini kumbuka Yesu naye anakuja kuthibitishwa sasa kwa matendo yake, maisha yake na tabia yake, ambayo mambo hayo yanabainishwa kwa hukumu ya mwili. Ndio maana alipofika kwa viongozi wa dini wakataka wamhukumu kwa sheria zao, hawakupata kasoro katika maisha yake, matendo yake na tabia yake muda wote aliyokuwa akihubiri Injili. Kwa hiyo walipompeleka kutoka kwa wakuu wa viongozi wa dini, wakampeleka serikalini katika mamlaka ili wapate hukumu kutoka kwenye maisha yake, matendo yake na tabia yake. Ikaonekana kwenye mamlaka ya serikali hawakuona hatia kwamba huyu mtu ni innocent, mtu ambaye ni mtakatifu, hana kasoro. Pamoja na muda wote alikuwa anazunguka na hubiri Injili, hakuna mahali ambapo waliweza kusimama na kumhukumu kwamba hapa ulifanya hivi, unastahili kuhukumiwa katika sheria ya mamlaka ya serikali au katika sheria zetu za dini. Hakuna mahali palipoweza kumkamata na kumhukumu. Tuko pamoja? Hiyo ndiyo haki inampa Yesu Kristo ya kuwa ni kweli ametolewa na Mungu ili awe dhabihu takatifu na kumkomboa mwanadamu duniani. Sio kisha masiara. Kwa hiyo hayo kanisa mnataka uelewe katika maisha yako unapomwabudu Yesu, uelewa. Usimwabudu Yesu kwa sababu ulikuwa mgonjwa sasa umeponywa unamwabudu Yesu. No, no, no. Kuponya ni matokeo tu ya moja ya huruma za Mungu katika maisha ya watu wake. Maana sasa wewe umekuwa mtu wake. Kwa hiyo moja ya kazi za Mungu ni pamoja na kukuponya na uwe na afya nzuri ili uweze kumhudumia, yani uweze kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo katika maisha yako, katika kumwabudu huyo Mungu, unachotakiwa kukifanya na kukizingatia katika maisha yako ni kudhibiti maisha yako, matendo yako na tabia zako zitoe siri sahihi ya mfano wa Kristo. Katika hicho uweze kustahili kuingia Yerusalemu ya mbinguni na kuishi pamoja na Kristo.
Tutaimbe.